Yes, bwana, hapa nakusogezea exclusive kabisa taarifa mpya kuhusiana na swala zima la hali ya ndoa ya mke wa Alikiba pamoja na Alikiba mwenyewe. Na hii amekuletea hapo jana kutokana na ile special announcement ambayo yeye alikuwa anaiandaa ili kuitangaza tour yake ambayo atakwenda kuifanya huko nchini Kenya, tour yake ya kusherehekea miaka 20 ya kuwepo kwenye game la muziki. Je, Alikiba na mke wake wameachana ama hawajaachana? Ungana nami mpaka mwisho wa video hii nipate kujuza ya kwamba je, wameachana ama hawajaachana, na hii ni kweli na kutoka kwake mwenyewe kabisa. E bwana, hapo jana ambapo Alikiba alikuwa anatangaza kwamba yeye anakwenda kuianza rasmi tour yake ya muziki ya kusherehekea miaka 20 kuwepo kwenye game la muziki tangu kama miaka 2003 2004 huko iliyopita. Basi Alikiba alikuwa amefanya press fulani hivi na watu wa Fomo TV ili kuitangaza tour hiyo kupitia kule nchini Kenya, ambapo kuna waandishi wa habari pia nchini Kenya takriban kama 30 na hivi, ambao na wenyewe pia walikuwa live kabisa huko nchini Kenya wakiendelea kuuliza maswali ama kufuatilia na kutaka kujua nini ambacho Alikiba anataka kukizungumza nao. Ikafika wakati wa baada ya kutangaza tour, kutangaza tarehe na tickets na kila kitu, basi ilifika wakati ambao waandishi wa habari na wenyewe pia waliruhusiwa kupata kumuuliza Alikiba maswali kadhaa ambayo wao wangetamani sana kujua ama wangetamani Alikiba awape majibu kutoka kwake yeye mwenyewe, kutokana na kwamba Alikiba sio rahisi sana watu kuzungumza vitu vyake, kutokana na kwamba vitu vyake vimekuwa siri sana sana sana. Naam, bwana, moja ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa Alikiba ni swala zima la je, vipi yupo tayari kuchukua warembo wengine kutoka Kenya, kutokana na kwamba hapo mwanzoni ilikuwa inasemekana kwamba Alikiba bwana amepigana chini na mkewe, jambo ambalo Alikiba mwenyewe hajawahi kuliweka wazi na hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kuliweka wazi. Kuna kipindi ambacho Abdu Kiba alibanwa sana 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 pale Clouds ili aweze kuweka wazi kuhusiana na swala zima la mke wa Alikiba, lakini Abdu Kiba alikaza uzi na kusema kwamba swala la ndoa ni swala la watu wawili ambao ni Alikiba na Amina mwenyewe, so amuulize Amina ama amuulize Alikiba na anaweza akapata majibu. Lakini pia hapa juzi kati ilikuwa ni happy birthday ya mke wa Alikiba, ambapo Alikiba tuliona ameposti katika Instagram yake ama Insta story yake na kuandika happy birthday mama watoto, lakini pia mkewe pia Amina ambaye pia yupo nchini Kenya inavyosemekana, na pia aliriposti jambo hilo na kusema asante sana, akaweka na emoji ya love, jambo ambalo lilifanya wambea waanze kuamini kwamba hey, huenda Alikiba ameachana na mkewe kutokana na kwamba kumwambia mama watoto, basi huenda watu hao wako pamoja. So Alikiba katika hilo jibu ambalo alikuwa anamjibu mwandishi huyo wa habari alimwambia ya kwamba hapana, mimi sitaki tena kuchukua warembo, ila ninachotaka watu wote waje kwenye show enjoy muziki mzuri. Akatania tania hapo, lakini mwishoni akasema okay guys, kama mnavyojua I'm married. Kauli hiyo ya Kiingereza inamaanisha kwamba mimi nipo kwenye ndoa, yani nimeoana na mtu. So hiyo inamaanisha ya kwamba, na inatupa confirmation ama inatupa uhakika ya kwamba Alikiba pamoja na Amina bado ni mme na mke wa ndoa ambao ni halali kabisa, kitu ambacho kinatupa uhakika ya kwamba Alikiba na mkewe Amina mambo bado ni mazuri, mambo yako poa. Na zile habari za wambea ambao walikuwa wanasema ya kwamba Alikiba na mkewe wameachana, basi habari hizo si za kweli, na hii ni kutoka kwa Alikiba mwenyewe ambaye aliweka wazi hapo jana kwa kutoa hiyo kauli ya kwamba kama mnavyojua jamani, mimi nina mke na nimeoa. So kitu ambacho kinafanya tu confirm ya kwamba kweli ndoa ya Alikiba bado ipo vizuri sana sana sana, kutokana na kwamba Alikiba asingeweza kuweka wazi kama yuko ameoana, kutokana na kwamba kama angekuwa ameachana na mkewe, basi huenda lile swali ambalo aliulizwa kwamba anataka kuchukua warembo kutoka Kenya, basi angejibu ya kwamba ndio nitachukua, lakini kutokana na kwamba Alikiba ameoa, basi ameweka wazi ya kwamba yeye ana mke, lakini pia yupo katika ndoa ya kwamba ameoa. So hii ni exclusive kabisa kutoka kwa Alikiba, na kama haujajua Alikiba bwana sasa hivi yupo katika, ametangaza hapo jana ya kwamba anakwenda kufanya show kubwa kabisa ambayo inaitwa Alikiba Kenya Tour Celebrating 20 Years in the Game, ambayo yeye anashirikia miaka yake 20 kwenye game tangu ameanza kuimba muziki. So kama haujajua kuhusiana na taarifa hii kwa undani zaidi, tafadhali icheki video ambayo imepostiwa kabla ya hii, ambapo kuna mengi sana tumekujuza kuhusiana na hiyo tour, lakini kikubwa ni kwamba Alikiba atafanya show tatu za kuanzia, ambayo ya kwanza itafanya Ijumaa tarehe 23 mwezi huu wa sita, huko Naivasha, sehemu ambayo watu walabata wa Kenya wanaipenda sana. Lakini pia Saturday bwana, au Jumamosi ya Julai 1 ambayo ni mwezi wa 7 mwaka huu, atakuwepo huko Malindi, kipande fulani hivi cha Coast Coast huko, ataendelea kukiwasha huko. Lakini pia Alikiba atakuwepo Jumamosi ya tarehe 8 mwezi Julai, mwezi wa saba, mwezi ujao huko mjini Meru, akiendelea kukiwasha kuhusiana na show yake ya Alikiba Kenya Tour mwaka celebrating 20 years in the game. Na kama unavyoona tickets ziko hapo, so tunategemea mengi sana ambayo Alikiba amewaahidi atapiga live show of course. So Wakenya wengi sana ambao wanapenda live shows wataenjoy muziki mzuri kutoka kwa King Kiba. So hiyo ni kuhusiana na swala zima la mkewe Alikiba, kutokana na kwamba Alikiba ameweka wazi kwamba yeye bado yupo kwenye ndoa, jambo ambalo linatupa uhakika ya kwamba ndoa ya Alikiba bado iko safi, iko poa kabisa, na yale maneno ya kuweka kwenye peji za udaku yote tuyapotezee. Tuendelee na mambo yetu mengine ya msingi, kwa sababu Alikiba na mkewe hawajaachana. Thank you so much, endelea kusubscribe hapa na kulike, tuendelee kwa pamoja. Karibu sana.